Na hii ndio maana uvunjifu wa nidhamu unakuwepo, kwa sababu wewe mtoto humwogopi mwalimu na walimu wetu vijana wenzenu. Kwa hiyo mbele ya safari mnaleta kesi mbalimbali, mara mwalimu amemisbehave, mara mwanafunzi amefanya hivi. Haipendezi wanangu, tumrudie Mungu, tuwe raia wema. Nimeona hapa kwenye risala yenu mmezungumzia mengi ya changamoto. Kwanza uzio, mmezungumzia photocopy machine, samani za walimu, lakini kubwa pia umeme, maana photocopy machine haifanyi kazi kama umeme haupo. Naomba hili na umeme wa REA kama mmeusikia shuleni, na umeme ule kwenye fezi hii imeandikwa kwamba ni pamoja na Mihande na Dossa Azizi Sekondari. Kwa hiyo kwa upande wa umeme punde si punde mtaupata. Naona kama pana Dossa Azizi na Mihande mnapata umeme kwa awamu hii pamoja na shule ya Msufia uzio. Jamani, mimi kama mimi sina uwezo kwa mkono wangu, lakini nitalipeleka hili halmashauri. Lakini ningefurahi sana kama wazazi wa Dossa Azizi na wazazi wenye viti wetu wa vitongoji pamoja na Warambee tukapata tofali kadhaa, halafu tupeleke halmashauri tukaseme, jamani, sisi tumeanza mradi huu, tuone halmashauri itakavyofanya. Serikali inasaidia pale ambapo mkono wa wewe raia umeshauweka na wao wanakusapoti. Hili swala halmashauri, walimu wangu poleni, nyie watu siku zote ndio wajiwe la pembeni, ukikaa kwenye mkeka inabidi uandike. Poleni kwa hilo, nitaipeleka halmashauri. Jamani, mimi niseme sina mengi, nimekuja kushiriki na nyinyi, lakini samahani sana kwa muda wa kipindi kama cha miaka miwili hivi nimekuwa mlegevu wa kutembelea shule zangu hizi mbili. Kuanzia sasa nitaanza kiguu na njia, tuwe tunabadilishana mawazo na walimu wangu. Mimi mwenzenu nilikuwa nakuja hapa karibu kila mwezi. Nisameheni sana kwa hilo, naahidi sasa nitaanza kuchapa guu ili na sisi hayo madogo madogo tuyazungumze, nipate kuyapeleka panapohusika. Asanteni sana. Salamu alaikum.
Asante sana mama. Watakuwa kama wapo tayari, waniambie kwamba wapo tayari kwa ajili ya shughuli.
Jamani, samahani na neno wazazi wenu. Ubwabwa mnakula hapa na wazazi wenu. Jamani, jamani, wazazi wenzangu niwaambie, nikisikia watoto wamekodi ukumbi, wamekwenda kufanza tafrija, nazuia watoto pale polisi. Mzazi atakayekuja anakaa ndani, yeye mtoto namtoa. Jamani, tuelewane kabisa. Sitakubali kabisa baada ya hapa kuwe na shughuli tena za mkesha huko kwenye majumba ya starehe. Na safari za Bagamoyo zikome jamani, huko kuna panyarodi. Mtakwenda kuleta maumivu huko jamani. Wazazi wenzangu, tutaonana wabaya kwa hili, niko macho kabisa. Nazungumza na polisi kata, unanisikia kaka? Mimi nikisikia pana tafrija ya watoto waliohitimu hapa wanafanza sherehe, mimi navamia wazazi. Nikimtia ndani yule siku mbili, we utakuja tu, una ujanja. Na ukija na kuweka ndani, we natoa mtoto. Asanteni sana.
Anajiandaa.